Imetendeka jioni ya leo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na miguu, magoti haya, kiuno na mgongo. Ulikuwa unauma sana. Yaani kila nikitaka kuchuchumaa siwezi, nilikuwa nahangaika. Lakini maombezi ya leo hii nimejisikia safi. Namba mbili, bahati mbaya niliwahi kufumuka hapa, tumbo lilifumuka, utumbo ukatoka huko nje ya ngozi. Kila mara unauma unauma, lakini baada ya maombezi kwamba kila mmoja aguse panapouma, kweli nimeshikilia panapouma. Hadi sasa hivi ndugu zangu, ni hata mbio ikiwezekana na kuacha.
Majina yangu naitwa Mchungaji Imani Eliud Buzuye, nachunga kanisa la FPCT Mlimani City. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya kwanza baada ya changamoto kutokea za mkutano huu, watu wengi walikuwa wamekata tamaa, lakini baada ya tangazo tu, wengi ni tangazo wamelipokea asubuhi tu ya leo, lakini unaweza ukaona umati wa watu wamefika wa kutosha, japo mwitikio haujawa ule tulioutarajia, lakini tunaamini kwa leo mkutano kuanza, kuanzia kesho watu watakuwa wengi zaidi, tuna uhakika uwanja huu utajaa.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.
Kwa tunamshukuru Mungu sana. Kile ambacho nimekiona, unajua mafundisho ni mazuri, anafundisha juu ya kufufuka kwa Yesu na matendo makubwa anayoyafanya Yesu. Ni mahubiri ambayo pengine hata mimi nimeyasikia na mwingine ameshayasikia, lakini neno la Mungu linasema neno la Mungu ni jipya kila leo. Kwa kumekuwa mafundisho mazuri ambayo kila mmoja aliyefika hapa ametamani kuendelea kusikia.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji James Bryson Malango, ni mchungaji wa kanisa la TAG. Kitu ambacho kimemisi kwa watu wengi walikuwa hawaamini kama mkutano upo. Sasa ninaamini wakisikia mkutano umefanyika, hicho ndicho watakachokuwa wamekimisi. Na ninaamini kwa siku ya kesho watatamani sana kuja. Mafundisho yaliyofundishwa ya leo ni mafundisho ambayo kila siku tunayasikia, lakini Mungu siku zote anafanya kazi kwa upya. Inawezekana jana uliyasikia na leo ukayasikia, lakini nguvu yake inakuwa tofauti. Tumeshuhudia watu hapa wanashuhudia, wanasema walikuwa wanaumwa lakini wameponya. Wengine walikuwa hawaoni mbali, wanaona. Wengine wanasema alikuwa akimtazama mtu anaona wawili badala ya mmoja. Wameshuhudia, wameponywa. Kwa hiyo hicho kinasababisha hata aliyeko nyumbani ni mgonjwa, kesho atakuja ili na yeye apokee uponyaji wake.
Amina. Kwa majina yangu naitwa Juliana Rashidi, ni katibu wa maombi mkoa wa Tabora katika ngazi ya hii huduma Nuru kwa Mataifa Yote. Mkutano huu una mafanikio makubwa kama jinsi ambavyo tumeendelea kuona. Leo ni siku yetu ya kwanza. Tumeona miujiza ikitendeka kupitia mtumishi wa Mungu Dana Mole. Tumeona namna ambavyo watu wakifunguliwa. Kuna watu wamekuja mahali hapa wakiwa ni wagonjwa, wengine wameshuhudia kabisa kwamba walikuwa wanasumbuliwa na miguu, walikuwa wanasumbuliwa na mambo mbalimbali. Lakini tumeona namna ambavyo Mungu ametenda juu yao na wameshuhudia namna ambavyo Bwana amefanya matendo makuu. Mungu amewaponya, Mungu amewafungua, na kama hivi mpaka sasa hivi tunaendelea kuona watu wakifunguliwa. Kwa pembeni yangu hapa kuna jukwaa kama jinsi ambavyo mnaona, kuna watu wanaendelea pale kufunguliwa. Kwa hiyo ni nini ambacho ninachokizungumza kwa ajili ya wanatabora? Mimi niseme kwamba wanatabora tumepata neema. Yaani usipange kukosa mtu wa Tabora. Watu wenye shida mbalimbali, watu waliofungwa na magonjwa ya muda mrefu, watu ambao wako kwenye vifungo vya kila namna. Kwa kweli wasipange kukosa.
Jambo la kwanza mimi limenigusa kwa sababu mkutano huu kweli ulitatanisha. Hata sisi kule Kapunze tulikuwa hatujui kama tutafika kwa sababu mambo mengi yalitukuta. Tukajua hivi hatutafika, kumbe Mungu ametuwezesha tumefika. Kweli mambo yamenigusa mimi kama mambo mawili. Uponyaji, kweli mtumishi wa Mungu amehubiri vizuri, lakini nimeona miujiza imetendeka sasa na mapenzi ya Mungu. Watu wamefunguliwa. Ndio maana baba mmoja alikuwa na uvimbe nani kwenye sehemu ya siri hapo kwenye chini ya kitovu chake, alisema miujiza imetendeka, Mungu amemfungua.
Mimi neno la Mungu lilinigusa kwa ajili ya kuponya watu. Watu walitenda siku ya leo, walitenda miujiza mizuri sana. Nitapeleka neno la uponyaji, watu wameponywa, tena ilitendeka miujiza mikubwa sana.
Na upendo, tuwe na upendo, tuachane na mambo menginayo ya uovu na ya uongo, tuachane nayo, tumfuate Mungu.
Kwa jina naitwa Pastor Figen Mpongo. Kwanza kabisa nitoe shukurani kwa Mungu ambaye ameleta busara na hekima kwa viongozi wetu wa serikali, lakini pia viongozi wetu wa CPCT kuona kwamba huu mkutano si faida tu kwa Wakristo, lakini pia ni faida kwa serikali na wananchi wote. Kwa kweli mkutano wa leo umekuwa mzuri sana. Mhubiri wetu Dana Moren amefundisha kuhusu sana watu kumwamini Mungu na kuacha dhambi zao, ambacho ndicho kiini hasa cha uadilifu katika jamii. Kama mtu hana hofu ya Mungu, amesema kwamba anaweza kafanya chochote kwa sababu ile dhambi inamuongoza kufanya chochote. Sasa kama mtu anamwamini Yesu na kuacha hayo, maana yake tutakuwa na jamii nzuri, serikali haitatumia nguvu kubwa kwa sababu kila mtu ataishi katika utaratibu ule ambao Mungu anataka tuishi. Lakini kikubwa zaidi, watu wanapofunguliwa magonjwa yao ambao wakati mwingine hata madaktari hawana suluhisho, hawana majibu. Lakini tumeona, tumeshuhudia mwinjilisti anaomba na watu wanachukua kwa imani, wamepona. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu sana, na serikali iliona hili kwamba wahubiri tupo kwa ajili ya kusaidia pia serikali. Gharama ambazo zingetumika kwa matibabu, kwa mfano mtu ana uvimbe angeenda Benjamin Mkapa, angeenda India, kwa na tatizo la moyo, upofu ambao watu hawawezi kushughulika nao, tumeona watu wanaona. Kwa hiyo hiyo ni faida pia kwamba serikali inapunguza hata matumizi kuhudumia wananchi wake, kwa sababu Mungu anakuwa ameamua kuwasaidia.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.